Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na leo tena tupo katika somo la tatu ambalo lina kichwa kinachosema wito wa Mungu kwa utume. Na kama kawaida upo nami Baraka Tossy, lakini nikiwa naye Bwana Pasco Daudi.
Pasco Daudi.
Na sisi sote kwa pamoja tutakupitisha katika kuangalia somo hili la tatu katika lesoni yetu ya utume wa Mungu ndio wangu. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujifunza neno lako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe ni nini ambacho unahitaji tujifunze. Katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amen.
Bwana Pasco, fungu la kukariri linatoka katika Matendo ya Mitume 1 fungu la 8, nalo limeandikwaje?
Inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
Asante sana Bwana Pasco. Kimsingi Mungu wakati mwingine anaweza akakutoa mahali ambapo umepazoea na kukupeleka mahali pengine kabisa ambapo yawezekana pakawa ni pageni sana na kawaida yako ya kimazingira. Lakini pia yawezekana usipapende. Tunaona mfano mmoja wa mtu ambaye alitolewa mahali ambapo alikuwa amepazoea, Ibrahim, na kupelekwa sehemu nyingine kabisa na familia yake yote ikaondolewa pamoja naye. Lakini Yesu aliweka kanuni ya uinjilisti kwamba wangeanzia eneo mahalia, Yerusalemu na Uyahudi, kisha kwenda Samaria na hatimaye hata miisho ya nchi. Hii ilikuwa ni kanuni ya Yesu kwa wanafunzi wake, kwamba walipaswa kuanzia mahali pao walipoishi, lakini baadaye ni kwenda sehemu zingine, Samaria, hata mwisho wa nchi. Na ndio maana hata sisi huku Afrika leo tuna Injili, tumemwamini Kristo kwa sababu tulifundishwa, tulihubiriwa. Lakini hata kama Yesu Kristo asipokutoa mahali ulipo ambapo unaishi na kukupeleka sehemu nyingine, usione haya kubaki hapo hapo ulipo na kupeleka Injili kwa watu wengine. Kuna watu wengine wanaogopa kuonekana kwamba nao wanashika dini, wanaogopa kuwaeleza majirani zao, hata kuwapa kitabu majirani zao, wanaona aibu. La hasha, hatupaswi kuwa hivyo. Yesu Kristo alitueleza hatupasa tuanzie nyumbani, yani eneo mahalia Yerusalemu na Uyahudi, kisha Samaria na kwenda mwisho wa nchi. Hivyo katika juma hili tutaangalia kinaganaga namna ambavyo wito wa Mungu kwa utume unatolewa kwa kila muumini leo. Na katika mada ya kwanza kabisa tutaangalia mada inayosema kwenda zaidi ya mahali petu paraha. Karibu Bwana Pasco.
Kwenda zaidi ya mahali petu paraha ndiyo mada ya kwanza katika mfululizo wetu wa kujifunza maandiko matakatifu, na inajengwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa wale ambao watapata nafasi watasoma mpaka mstari wa 9, ila kwa mimi nitakwenda kusoma tu mistari michache. Nasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Yaani tayari ni kinyume na kile ambacho tumejifunza kwenye nini? Kwenye utume. Tumeambiwa injili iende katika nini? Kila lugha, kila nini? Kila kabila. Lakini hapa inaanza kwa kusema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Ni kinyume na kile ambacho Bwana amefanyaje? Amekiagiza. Bwana ameagiza watu wote tufanyeje? Tutoke tuende kwa watu wa nini? Wa mataifa. Ndio maana hata Israeli walifanywa wawe chumvi kwa mataifa. Ila kwa sababu walichukulia ile wokovu kama haki yao, ikabidi mpaka watengeneze ukuta watenge watu wa nini? Wa mataifa. Lakini ilikuwa makusudi ya Mungu. Na ndio maana hata Yesu Kristo alivyokuja akawa anaenda mpaka wapi? Samaria, anaenda mpaka Kaisaria, mpaka Afya, mpaka nani Afrika akafanyaje? Akafika, si ndio? Kwa sababu gani? Utume lazima usambee uende katika mataifa nini? Mbalimbali. Lakini hapa tunaona kwamba wao wanagoma kwa sababu ni lugha moja na wana usemi mmoja, wanaamua kujitengenezea mnara ili kilele chake kifike wapi? Mbinguni. Na huu ni ujumbe hata kwetu leo. Kuna watu wana makanisa makubwa, kuna kwaya za kufurahisha humo ndani, lakini wanashindwa kuvunja makundi kwa sababu ya kile kinachopatikana katika nini? Hayo makanisa. Na utakuta makanisa yetu makubwa mengi, utakuta kuna idadi ya waumini wengi.
Wako hata 1000. Hicho ni kinyume cha maandiko, kwa sababu tumeambiwa tusambae, tuipeleke injili wapi? Kwa mataifa. Ikiwa tutarundikana nuru sehemu moja, ndio maana nasema kwamba nuru isifichwe chini ya nini? Ya pishi. Lazima ikangaze mahali penye nini? Penye giza. Kwa hiyo huu ni ujumbe pia hata kwa wale ambao wana makanisa makubwa, ambao wanadhani hata kuwa na makanisa makubwa ni fahari, kama ilivyokuwa kwa mnara wa nini? Wa Babeli, kwamba tujitengenezee jina, kile chake kifika wapi?
Mababeli.
Mbinguni. Tutengenezeni kanisa la bilioni 2 ili lifahamike Tanzania nini zima kwamba tuna kanisa sehemu fulani, tuna kanisa Mwanza la bilioni 2. Huo ni kinyume na utume wa nani? Wa Mungu. Tusambee mbali. Kama unajifahamu kwamba nyinyi ni nuru, mmeitwa, mmepewa nuru, hebu na ikangaze mahali penye nini? Penye giza. Tusijikusanye sehemu moja tu mpaka tukawa wengi, tunabanana wengine mpaka mnakaa nje, wakati mna uwezo wa kuvunja makundi na kwenda kupeleka injili sehemu nyingine. Kwa hiyo wito wetu sio kukaa sehemu moja au mahali petu pahala ambapo tunadhani labda kuna kwanza nzuri itaimba itatufurahisha. Hapana, wito wetu ni kwenda kwa watu wa mataifa ili kila ambacho tumekipata na wao pia wakipate.
Asante sana Bwana Pasco, nimeipenda hiyo.
Shukuru sana.
Na juma lililopita tuliangalia vizuri kabisa namna ya kuondoka na kutawanyika, faida yake. Unajua sehemu yoyote ambayo watu wanajikusanya na kujirundika sana, ni rahisi sana dhambi kutendeka, na yawezekana hata zikatendeka zisifahamike kwa sababu watu ni wengi.
Kutanika. Yeah. Tu ni wengi.
Hatari sana hii.
Baya kabisa.
Kuwa baraka kwa dunia yote. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12 fungu la kwanza hadi la 3, tunaona kauli ya Mungu kwenda kwa Ibrahimu akimweleza kwamba aondoke katika sehemu aliyokuwa akiishi na kwenda sehemu nyingine zaidi. Natamani nisome nukuu hapa kutoka katika lesoni yetu kwamba Mungu alimtaka Abraham kuondoka katika nchi yake na watu wake na kwenda nchi nyingine. Yote ilikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu kumtumia Ibrahimu kama chombo cha kutimiza makusudi yake ya kiungu duniani. Na jambo zuri ni kwamba naye Ibrahimu akaenda kulingana na neno la Bwana. Wakati mwingine Mungu anakuagiza uende mahali lakini unakataa, unagoma. Mungu anawaagiza mtawanyike lakini mnakataa, mnagoma, kama walivyofanya hawa watu wa mnara wa Babeli. Lakini kuna wakati ambao itakuhitaji uache hata familia yako, uache wale watu ambao umewapenda sana na kwenda sehemu nyingine kabisa. Mfano mzuri ni Yesu Kristo.
Yeah.
Yesu Kristo aliacha uungu, akaacha raha zote zilizopo mbinguni, akaacha sehemu ambayo haina dhambi kabisa, na akashuka hapa duniani, akavaa mavazi yenye dhambi, uchafu wa dunia hii akauona, yani hayo yote aliamua kujitoa ili aje adhihirishe mpango wa Mungu wa kimisionari. Natamani nisome hapa nukuu ya mwandishi, anasema, ikiwa Mungu ana mpango kwa ajili yako, inaweza kuwa wito kwako kuiacha familia yako kubwa na watu wako na kwenda mahali ambapo anakufungulia ili umtumikie, ili uweze kuwa baraka kwa wengine. Mungu akubariki sana unapoamua kufungua moyo wako ili uwe baraka kwa watu wengine, kuamua kuipanua kazi ya Mungu. Amina. Mada nyingine nasema wito wa Ibrahim. Karibu Bwana Pasco.
Nashukuru wito wa Ibrahimu tunaupata katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza, inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Yaani hapa tu andiko linaanza linamwambia Abraham, toka uende mpaka nchi nitakayofanyaje? Nitakayokuonyesha. Lakini kwa sababu Ibrahim pia ndio maana ambaye alikuwa ni baba wa imani, aliamini kwamba Mungu anaweza akanipeleka mahali ambapo pako salama, akafanyeje? Akatoka. Lakini pia tuna wito huu. Nakumbuka Ibrahimu anaitwa atoke katika nchi ya uhuru wa Wakaldayo, ambao Wakaldayo walikuwa ni watu walikuwa wakiishi wapi? Babeli. Lakini pia hata leo tuna wito ambao tunaitwa nini? Tokeni Babeli. Ukisoma Ufunuo 18 mstari kuanzia mstari wa 3 na kuendelea, anasema kwamba tokeni Babeli yenyi watu nini? Watu wangu. Kwa hiyo hata sisi bado tunaitwa tutoke nini?
Babeli.
Tutoke Babeli. Na watu wengi tumekuwa tukifikiri labda kutoka Babeli tunawalenga watu wa makanisa nini? Ya Jumapili, si ndio? Tunasahau hata sisi bado kuna mifumo ya Babeli bado inafanyaje? Inatukamata, mifumo ya mavazi, staili za maisha, tamaa za macho na tamaa za mwili. Bado tuko wapi? Babeli. Wito wa Mungu ni ule ule, tutoke wapi?
Babeli.
Tutoke Babeli. Lakini kumbuka Ibrahimu anapoitwa atoke katika nchi ya uhuru wa Wakaldayo, haina maana ya kwamba maisha yake yangelikuwa mseleleko. Na ndio maana alipofika katika nchi ya Kanani, njaa ikawa nzito.
Vito.
Njaa ikawa nzito, akarudi katika nchi ya Misri kuomba nini?
Misri kuomba msaada.
Msaada wa nini? Ambako ndiko huko alienda kufanya hadi uongo, si ndio? Akamuuza mpaka mke wake kwa uongo kwamba huyu ni dada Angu, si ndio? Lakini tunaona Mungu aliingilia kati akamwokoa nani? Sara, si ndio? Lakini tunaona hata sisi wito tunaoitwa tutoke Babeli tuje katika njia nyembamba, bado maisha hayatakuwa mserereko kama tunavyofahamu. Inahitaji tujikane nafsi, tubebe msalaba na tukubali kumfuata nani? Yesu Kristo. Njia iliyo nyembamba sio njia iliyosonga tu kwamba mserereko kuta mafanikio, hapana. Lazima utakutana na majaribu mengi kama jinsi Ibrahimu alivyokutana nayo nini? Njiani. Na tunaona Ibrahimu baada ya kwenda Misri, Mungu akakaa tena kimya. Mpaka anakuja kuongea naye tena katika mstari wa ngapi? Anakuja kuongea naye katika sura ya 13. Anaanza kuzungumza tena Mungu na nani? Na Ibrahimu. Kwa hiyo utaona ukengefu gani ambao Ibrahimu aliufanya pale. Akatoka Kanaani akaenda Misri, baadaye angelimtegemea nani? Mungu. Kwa hata sisi tunavyoitwa tutoke Babeli, tufahamu kwamba tutakayemtegemea ni Yesu pekee. Tutakutana na dhoruba na changamoto, mawimbi yatakuwa yakivuma kutikisa imani yetu, lakini tutasimama ikiwa tutapandwa na kuimarishwa kwa Yesu Kristo.
Asante sana. Mada nyingine inasema kanisa la awali na maneno na maeneo walioyazoea. Kanisa la awali na maeneo walioyazoea. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 1 fungu la 8, Yesu alitabiri kwamba mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria. Wanafunzi wa Yesu Kristo walivyokuwa wamemuelewa, walielewa kwamba watakuwa mashahidi wa Yesu Kristo katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini walichokielewa ni kwamba huko kote watakakoenda wataenda kuwahubiria tu Wayahudi, jambo ambalo halikuwa sahihi.
Wayahudi.
Na walitawanyika, ndio walifanya kazi kubwa sana. Walitawanyika wakaenda Foinike, Lebanoni, Kipro na kadhalika. Lakini si hivyo tu, wakina Petro walienda kote huko wakahubiri, wakahubiri sana. Lakini kwanza walienda baada ya mateso kuanza.
Yeah.
Mateso yalivyoanza Yerusalemu, wakaondoka.
Wakabidi waondoke wakimbie.
Na kote huko walikoenda walienda kuwahubiria tu Wayahudi.
Wayahudi.
Lakini kumbe halikuwa agizo la Bwana. Na kuna wakati mwingine unaona anakwambia, tunaambiwa kwamba Petro aliitwa mtume, Petro alijulikana kama mtume kwa waliotahiriwa, maana yake kwa Wayahudi. Lakini tunakuja tunamuona Paulo mtume kwa watu wa mataifa.
Tume kwa watu wa
Baada ya kumwelewa vizuri Yesu Kristo na alivyowafunulia, tunakuja tunamuona Petro analetewa lile pazia akiwa katika ndoto, akiwa katika njozi, anaumwa njaa, analetewa pazia ambalo limejazwa wanyama mbalimbali ambao wote walikuwa ni najisi.
pazia.
Lakini Petro anaambiwa akamate, achinje, ale. Na yeye anamweleza Mungu kwamba Mungu, sijawahi kula hata siku moja kitu ambacho sio kitu ambacho ni najis.
Najis.
Mungu anamweleza usimuite mtu yeyote najis.
Najis.
Na anashuka pale chini kwa sababu alikuwa amepanda darini. Anaposhuka chini anakutana na watu wakimhitaji aende kumhubiria Kornelio. Hapo ndipo anapofunguka na kuanza kupeleka ujumbe kwa watu wote.
Watu wa mataifa.
Hivyo basi, ujumbe tulio nao hautakiwi ubaki kwetu sisi wenyewe. Hautakiwi kubaki kwa sisi ambao tunamwamini tu Kristo. Hautakiwi kubaki kwa sisi ambao tumeifahamu Biblia. Hapana, yatupasa tupeleke kwa kila taifa, kwa kila lugha, kuanzia Yerusalemu na Uyahudi, kisha Samaria na mwisho wa nchi. Unajua kuna watu wengine wanaenda kuhubiri huko, lakini nyumbani kwao hakuna kitu.
Hamna kitu.
Yatupasa tuanze kwanza nyumbani, tuwaeleze ukweli.
Alafu baadaye twende kwa
Kama una familia, hakikisha basi nyumbani unaendesha hata masomo. Si masomo tu, kesha la asubuhi someni, ibada za usiku fanyeni, kisha uende ukapeleke kwa watu wengine.
hata ibada za familia, ibada za usiku.
Sio unapeleka tu kwa watu wengine wakati nyumbani kwenu au mahali unapoishi hawamfahamu Kristo. Tuangalie mada nyingine ya mwisho kabisa inayosema kuanzia pale ulipo. Karibu.
Kuanzia pale ulipo, mimi mwenyewe sitaenda mbali, ni katika fungu hilo la Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, nao linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ilikuwa ni Nani mazungumzo ya Yesu kabisa ya mwisho pamoja na wanafunzi wake kwamba mtapokea nguvu, mkishaipokea hiyo nguvu, ambayo hiyo nguvu ndio Roho Mtakatifu alishuka katika mfano wa ndimi, wakapewa uwezo wa kunena kwa nini? Kwa lugha. Na ndio maana hiyo siku, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Pentekoste, watu walikuwa wakitoka katika mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuja hizo sikukuu ni Yerusalemu. Ndio maana wakati wanatoa ubiri kina Petro wakaanza kushangaa, mbona kila mtu tunasikia kwa lugha yake? Hapo ndipo maneno ya Yesu yalianza kutimia kwamba mtakuwa mashahidi kuanzia nini Yerusalemu hata mwisho wa nini? Wa nchi. Na anasema kwamba kuanzia mahali ulipo. Kwa sababu gani? Ndio maana narudi hata kwako hapa kwenye maelezo yako kwamba injili tulionayo lazima ianzie tena, hata sio kanisani, tunasema tu kanisani, hapana, ianzie nyumbani kwako, katika familia yako. Je, hao ulionao nyumbani wanafahamu nini kuhusu nini? Kuhusu Mungu? Na ndio maana hata mapigo Mungu wakati anayashusha katika Misri, yule mwanakondoo hakuchinjwa kwa taifa zima la Israeli, alichinjwa kwa kila nini? Familia. Na akasema kama familia wako wachache washirikiane na nini? Na majirani, si ndio? Na maana anasema kwamba injili yetu, kwa sababu wokovu unashuka katika familia, lazima ianzie katika familia zetu, mahali ulipo. Je, mimi huyu nilala naye, huyu ambaye ninaishi naye katika nyumba hii, anafahamu nini kuhusu nani? Yesu Kristo. Na baada ya hapo twende Samaria, eneo dogo tena mbele kidogo. Samaria na Wayahudi walikuwa ni watu wale wale, sema walikuja kutengana baadaye kwa sababu ya ibada. Hawa Samaria walikuwa hekalu lao, walikuwa wamejenga nao hekalu lao, na hawa Wayahudi walikuwa wamejenga hekalu lao. Japokuwa Wayahudi hao walikuwa na maabudu Mungu wa kweli, lakini Wasamaria walikuwa wanaabudu miungu ya kike. Kwa hiyo yani walikuwa ni wale wale Wayahudi. Kwa hiyo tutakapotoka pia eneo la nyumbani, tutafute majirani zetu walio nini? Walio karibu. Unaona? Lakini baadaye tena anasema twende hadi mwisho wa nini? Mwisho wa nchi.
Wa nchi.
Yerusalemu atakapokataa, ndio maana Paulo anasema kwamba kwa sababu injili ilipaswa ihubiriwe kwenu, ila kwa sababu mmeikataa, angalieni tunawapatia kisogo na tunawageukia watu wa nini? Wa mataifa. Kwa hiyo Yerusalemu atakapoikataa injili, itabidi watu wa mataifa wapelekewe nini? Wapelekewe injili, lakini sharti tuanze kwanza mahali tulipo.
Asante sana. Kabla ya kupaa mbinguni, Kristo aliwapa wanafunzi wake agizo lao. Aliwaambia kwamba walipaswa kuwa watekelezaji wa mapenzi ambayo kwayo aliwachia ulimwengu hazina za uzima wa milele. Agizo letu ni moja, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo linahusu hasa kwenda kwa wengine na kwenda kwa mataifa mengine, lakini si huko tu, kwa kuanzia nyumbani kwetu. Mungu akubariki ndugu mpenzi mtazamaji, ulikuwa nasi tena leo katika kuzungumzia somo la juma hili, somo la tatu. Tukutane tena wiki ijayo. Mungu akubariki sana. Tunapofunga tupate ombi. Bwana Pasco, karibu.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunatukuza kulisifu jina lako kwa ulinzi wako ambao Bwana umetufanyia mwanzo wa kujifunza maandiko matakatifu hadi sasa tunapohitimisha. Neno hili ambalo Bwana tumejifunza kwa vinywa vyetu na kwa masikio na kwa Roho yako Mtakatifu, tunakusihi Kristo likaketi katika roho zetu, likatuongoze kuelekea msalaba wa Kalvari. Ndilo ombi letu, ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nikusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.